Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Karibu kwenye wiki hii ya mwisho katika mwezi wa Oktoba na karibu katika wiki hii ya kwanza kabisa katika mwezi ujao wa Novemba. Ni matumaini yangu kwamba upo salama. Nataka nikupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mtazamaji wangu, Waswahili wakasema kwamba usije ukalidharau daraja baada ya wewe kuweza kuvuka mto, kwa sababu kesho uende tena ukahitaji daraja lile ili kuweza kuvuka. Maybe ulikuwa unarudi kuelekea mahala ambapo uliweza kutoka, uende ukasalimie watu kule, na iwapo uliweza kudharau lile daraja ambalo liliweza likakuvusha, bila shaka huenda likawa telezi kwako kuja kuvuka mara ya pili uweze kurejea mahala ambapo ulikuwa unataka kwenda. Narejelea nini? Namzungumzia Rigathi Gachagua, akamdharau Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na sasa hivi anamhitaji kwa undani kabisa katika ripoti ambazo zimeweza kutolewa. Bwana Gachagua anamhitaji Uhuru kabisa, na watu wa karibu wake Gachagua wamekuwa wakishinda nyumbani kwake Uhuru Kenyatta ICHAWERI. Just imagine lango la ICHAWERI, na mtu ambaye anawatuma ni Rigathi Gachagua. Gachagua ambaye alikuwa anatusi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, alikuwa anamvunjia heshima Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na vile vile na mengine tena zaidi. Watu hao ambao wanatumwa na Rigathi Gachagua wamekuwa wakijaribu kumshawishi Mama Ngina Kenyatta angalau asungumze na mtoto wake wa kipekee Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili waweze kupatana na Rigathi Gachagua ili Gachagua apate amani katika maisha yake. Hey, mambo yamechemuka. Karibu nikuelezee mengi tena zaidi ambayo nimeweza kupakuliwa mtazamaji wangu, ama ambayo nimeweza kupata mimi na kupakulia. Karibu wewe uweze kuyapokea. Ikiwa ni mara ya kwanza kabisa umeweza kujiunga nasi katika platformu hii ya Kenyan Media, bila shaka tunakukaribisha. Cha pili, tunakuomba uweze kuchukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi, upige subscription, ubonyeze kengele. Ukishabonyeza kengele, mtazamaji wangu, chukua sekunde nyingine uweze kulike video katika mkono wa kushoto, alafu uweze kuisambaza ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu, kitu ambacho kimeweza kutokea kutoka Mlima Kenya, ICHAWERI, nyumbani pake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Watu wamekuwa wakijaa pale, Yaani ICHAWERI, mahala ambapo Rigathi Gachagua aliweza kusema kipindi kimoja kile cha maandamano kwamba wataenda mpaka mlango wa Uhuru Kenyatta watoe manguo sijui wanyee kule, yani waweke kinyesi kule, alafu wapake mlango. Sasa hivi wako pale mchana na usiku kukuomba Mama Ngina Kenyatta aweze kuwaruhusu. Anyway, niruhusu kwanza kabisa mtazamaji wangu, kabla hatujaweza kusonga mbele, ni washukuru mashabiki wetu wawili ambao wameweza kututumia soda kuja humu studioni. Edward Moriasi, na kushukuru tena zaidi ndugu yangu kwa kahawa ambayo umeweza kutusaidia kuja hapa studioni, pamoja naye Edina Odhiambo ameweza kututumia kahawa kuja hapa studioni. Bila shaka na washukuru tena zaidi kwa hiyo sapoti kubwa. Iwapo unataka kutusapoti, bila shaka hujaweza kuchelewa. Nambari ndio hiyo hapa hivi, jiunge na wanafamilia wa Kenyan Media ambao wanatununulia kahawa. Anyway, tusonge mbele mtazamaji wangu, mambo ndio mengi, masaa ndio machache. Rigathi Gachagua mwenye alikuwa na courage ya kutusi Uhuru Kenyatta, sasa hivi amerudi chini, analia langoni pa Uhuru Kenyatta upande wa ICHAWERI. Je, Uhuru Kenyatta atakubali mambo yake kwamba Rigathi Gachagua waweze kuconcile na yeye? Haya yote mtazamaji wangu yanakuja baada ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki ambaye anafahamika kama Maina Njenga kutangaza kwamba Disemba tarehe 31 mwaka 2023 Uhuru Kenyatta atakuwa na function kubwa upande wa Nyeri ili kuweza kuhakikisha kwamba anapeana yani ukingpin wa Mlima Kenya kuelekea kwa king mpya, ambapo tunajua viongozi ambao wanapigania Kuweza kupewa kijiti kile kuweza kuwa msemaji wa Mlima Kenya ni Rigathi Gachagua. Tuko na Maina Njenga, tuko na Ndindi Nyoro, tuko na nani pamoja na Martha Karua pamoja na viongozi wengine tena zaidi. Baada ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kutangaza vile, akasema kwamba viongozi wote kutoka pande zote za kisiasa wameweza kukaribishwa. Tangia kipindi hicho Rigathi Gachagua hajaweza kupata amani. Amekuwa kikamp langoni mwake Uhuru Kenyatta, ambapo ameweza kuwatuma wajasiriamali, nikimaanisha entrepreneurs, businessmen, ameweza kuwatuma advisors, ameweza kuwatuma wazee wa Mlima Kenya, ameweza kuwatuma political party advisors pia katika lango lake Uhuru Kenyatta, angalau kuweza kumtafuta Mama Ngina Kenyatta angalau waweze kureconcile na mtu ambaye anafahamika kama Rigathi Gachagua. Sikiliza. Details have emerged of quiet behind the scene maneuvers to reconcile ex-President Uhuru Kenyatta and the Deputy President Rigathi Gachagua. Unasikia? Habari ambazo zimefichwa chini ya maji zimeweza kufichuliwa na kituo cha The Star hapa nchini, kituo ambacho kinamiliki TV station nyingi hapa nchini, kimeweza kufichua haya kwamba chini ya maji Rigathi Gachagua amekuwa akituma watu ambao wanafika katika lango la Mama Ngina Kenyatta wakitaka wafunguliwe angalau waweze kuzungumza naye. The Star has established that senior politicians, business people and elders have launched an all-out joint effort to bring together former friends turned fools in a bid to unite the vote rich region. Insiders say considerable progress has been made in the push that will culminate in a mega event in Nyeri, where Uhuru will hand over the political mantle to Gachagua in December. Sikiliza hapo. Insider says considerable progress has been made in the push that will culminate in a mega event in Nyeri where Uhuru will hand over the political mantle to Gachagua in December. Hawajaweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kukubali eti kwamba apee Gachagua ukingpin wa Mlima Kenya. Hapana, wacha nikuwekee hili kwa lugha nyepesi kabisa. Unasikia wameweza kutuelezea kwamba watu wameweza kutuma kuweza kuhakikisha kwamba wanamtafuta Uhuru Kenyatta angalau kuweza kumaliza ule uhasama ambao Gachagua aliweza kuanzisha naye. Na hapa wanasema kwamba wameweza kupiga hatua angalau kuweza kuwafikia Uhuru Kenyatta ili ile ziara ambayo atafanya Disemba tarehe 31st mwezi wa 12 ili Uhuru Kenyatta aweze kupeana ile mantle, lakini Uhuru Kenyatta bado yeye hajaweza kukubali. Do you think Uhuru Kenyatta ataweza kukubali apeane kijiti cha uongozi wa Mlima Kenya kuelekea kwa Gachagua, mtu ambaye aliweza kumtusi? Anyway, haya yote mtazamaji wangu yameweza kuwatia kiwewe Rais William Samoei Ruto pamoja na Gachagua, aswa hii siku ya birthday ya Uhuru Kenyatta, watu kupigia wale presenters wa Kameme FM kelele walipowaambia kwamba tufikishe salamu zenu kwa Rais William Samoei Ruto. Wale watu wakasema hapana, hatutaki William Samoei Ruto. Lakini yule presenter wa Kameme FM alipoweza kutaja jina la Uhuru Kenyatta, bila shaka watu walitulia wakakubaliana, yani mpaka wakamwimbia happy birthday. Sikiliza hapa.
Ĩcia Ruto president. Eh? Ĩcia Gatonye. Ĩcia Gatonye. Ĩcia Kĩengei. Ĩcia Kanua Thũita. Ĩcia Ruto. Ĩcia Sakaja. Ĩcia Uhuru wa Kenyatta. Eh. Haya. Haya, tukimwinira happy birthday. Agerie kũinithia. Happy birthday to you. Haya.
Umeweza kuona? Alafu niambie sasa, huyu ndio Gachagua ambaye atareconcile na Uhuru Kenyatta?
Watu unajua sasa hivi ni kana kwamba wanajutia kuweza kuunga mkono wana Kenya Kwanza kwa sababu gharama ya maisha imepanda. Kwa hivyo huyu Rigathi Gachagua ameweza kuona gharama ya maisha imepanda, ameweza kuona ground imekaa hostile, na ndio maana anataka kumtafuta Uhuru Kenyatta ili waweze kufanya nini? Waweze kureconcile wale watu wa Uhuru Kenyatta warally behind mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, angalau ifikapo mwaka 2027 mambo yasije yakawa magumu. Njenga, who is one of the leaders behind the unity bid, added, "We want everybody to come as long as they are from the mountain." He revealed that senior Azimio leaders from the region under Kamwene political outfit are also the heart of the negotiation to reunite the two leaders. Kweli hapa wametudanganya, The Star wametudanganya. Sidhani kama Martha Karua ataweza kufanya kazi na Gachagua. Hapo unajua wanasema eti kwamba eti Rigathi Gachagua waweze kuungana na Martha Karua. Eti Martha Karua pamoja na Jeremiah Kioni wao ndio wako mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba Gachagua wanaelewana na Uhuru. I don't think. Haiwezekani. Unajua Rigathi Gachagua anakimbilia haya baada ya mwandani wa Uhuru Kenyatta ambaye anafahamika kama Maina Njenga kipindi fulani hapa hivi karibu wiki tatu ambazo ziliweza kupita kuweza kuandaa mkutano mkubwa upande wa Mlima Kenya, mkutano ambao uliweza kuhudhuriwa na watu zaidi ya 5,000 vijana. Recently, Njenga convened a meeting attended by over 5,000 youths from the region at Kimorori grounds and pleaded with the two to reunite. Unaona, watu waliweza kusema kwamba huenda Maina Njenga alikuwa anaandaa njia kwa Uhuru Kenyatta aweze kupeana hii mantle kuelekea kwa mtu mwingine,
Tiguo gavana wa Nyandarua, seneta wa Nyandarua, seneta wa Laikipia, maũndũ mothe nĩ me ndĩguo.
na ndio maana Gachagua ameweza kuona hii hapana, huenda ikalitoka kwa mkono, na ndio maana unaona anakimbilia kumtafuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Lakini je, Uhuru Kenyatta ataweza kukubali kumpea Rigathi Gachagua hii mantle kipindi ambapo Rigathi Gachagua tuliweza kuona akimtusi Uhuru Kenyatta kwamba yeye ni mwizi, aliweza kuiba pesa za serikali, zingine akachukua sijui ni kwao, zingine akaweka ndege zikaenda ng'ambo.
Pesa ya Kenya yote saa ile waliona uchaguzi umeharibika, walibeba na magunia. Hata hii petition huyu mzee ya maandamano hakuwa anataka, alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi, waibe mali ya Kenya. Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende.
Mtazamaji wangu, do you think Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Gachagua plus na William Ruto watareconcile? Tusemezane tu kweli, kwa sababu umekuwa ukiona maafisa wa polisi ambao wanachunga nyumbani kwake Uhuru wakatolewa, mbuzi wa Uhuru Kenyatta kutoka upande wa Northland wakaibwa, Mama Ngina akatusiwa, William Samoei Ruto akatumia jina la kuita Uhuru Kenyatta kwamba yeye ni dynasty na Raila Odinga ni dynasty, kwa hivyo hawapaswi kupigiwa kura. Wakatumia hustler narrative. Sasa hivi wameweza kuona hustler narrative imeweza kuisha, wanamtafuta Uhuru Kenyatta. Je, swali langu ambalo nauliza kama wewe tu, tuache mambo mengi, unaona kwamba Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta wataweza kweli kupatana kisiasa? Unajua Rigathi Gachagua yeye hataki kuwajali wana Mlima Kenya, for example gharama iweze kushuka, taxes ziweze kushukishwa, watu waweze kupata ajira, watu wengi waachana hao viongozi ambao wanatuuliwa, viongozi wakubwa wakubwa. What about mwananchi wa kawaida? Gachagua anataka Uhuru Kenyatta waweze kureconcile kwa sababu yeye anataka aweze kujinufaisha, yeye mwenyewe, si eti kunufaisha watu. Lakini swali langu ambalo nakuuliza, je, huu unaona kwamba Uhuru Kenyatta wataweza kureconcile Na Gachagua, kwa sababu umeweza kusikia kwamba Gachagua ametuma watu wengi tena zaidi langoni mwake Uhuru Kenyatta ICHAWERI kuweza kuhakikisha kwamba wanampata rais mstaafu angalau waweze kuzungumza naye, asije akapeana kile kijiti kuelekea kwa mtu mwingine isipokuwa Rigathi Gachagua. Na umeelewa mtazamaji wangu, viongozi wengine kama vile Kamwenea leaders kama vile Martha Karua, tukuje Jeremiah Kioni, wao wako katika mrengo wa Azimio ambao wanatetea maslahi ya wanamlima Kenya. Je, do you think Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anaweza akamsaliti Raila Amolo Odinga na kisha akapeana kijiti kile kuelekea kwa huyu mtu ambaye anafahamika kama Rigathi Gachagua? Badala Uhuru Kenyatta angeteua mtu mzuri apeane kuelekea kwake ili yule mtu aweze kukua behind, aweze kurally behind Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka ifikapo mwaka 2027. Wazo lako ni lipi? Sema nasi, narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra.